Mfanyabiashara wa mitumba Hadija Hassan amefunguka kesi ya madai ya matunzo ya mtoto dhidi ya msanii nguli wa muziki wa kizazi kipya Alikiba maarufu kama King Kiba. Katika kesi hiyo, Hadija anadai jumla ya shilingi milioni 1.41 ikiwamo shilingi 950,000 za ada na shilingi 460,000 za matunzo ya mtoto wa miaka 5, jina la mtoto linahifadhiwa. Hadija ambaye ni mfanyabiashara wa mitumba amefunguka kesi hiyo ya madai hayo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akidai matunzo kwa mlalamikiwa ambaye ni mzazi mwenzake King Kiba. Kwa mujibu wa hati ya madai iliyowasilishwa mahakamani hapo, mlalamikaji anadai kuwa Januari mwaka 2013 katika hospitali ya Mikocheni jijini Dar es Salaam alizaa mtoto wa kike ambaye baba yake ni mlalamikiwa. Alidai kupitia hati hiyo kwamba mlalamikiwa anatakiwa kumhudumia mtoto huyo kwa mahitaji yote muhimu ikiwemo chakula, nguo, elimu na matibabu. Kutokana na sheria ya watoto ya mwaka 2009, mdaiwa anatakiwa kutoa huduma kila mwezi: chakula shilingi 150,000, matunda shilingi 50,000, chakula cha ziada shilingi 50,000, michezo burudani za watoto ni shilingi 100,000, nguo shilingi 60,000 na matibabu shilingi 50,000, ambapo jumla ni shilingi 460,000. Aidha, mlalamikiwa anatakiwa kulipa ada ya shule kwa muhula shilingi 950,000 na anadaiwa aliacha kutoa matunzo hayo kwa mtoto tangu Januari mwaka huu. Hivyo anaiomba mahakama imwamuru mdaiwa kutoa matunzo hayo shilingi 460,000 kila mwezi pamoja na ada. Alikiba ambaye jina lake la kuzaliwa ni Ali Saleh Kiba amefunguliwa madai hayo ikiwa ni siku chache tangu afunge ndoa iliyopendeza mjini Mombasa. Msanii huyo ambaye Mei 20 mwaka 2016 aliingia mkataba na kampuni ya kimataifa ya Sony Music. Kwa mujibu wa mtandao wa kompyuta wa Wikipedia, alijizolea umaarufu kupitia albamu yake ya Cinderella.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.